Simba nayo imeonekana kufanya vizuri, imerejesha matumaini na wamechukua milioni 5 za mama kama ilivyo kawaida. Niambie, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Simba walifanikiwa wapi na Bravo pia walishindwa wapi kwa upande wa kukiwini kikosi cha Simba?
Bravo waliingia kama ni timu ya mwisho katika mechi dhidi ya Simba. Limedhihirika hilo kwa sababu walipata nafasi ya mkwaju wa penalty wamekosa, Simba wamefunga. Na Bravo ni mara ya kwanza kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Tukizungumzia Simba ni giant katika hii michuano. Kwa hiyo unaona ni timu mbili ambazo zimekutana, moja changa, moja na uzoefu. Hapo peke yake unapata majibu kwamba Simba walideserve kupata matokeo dhidi ya Bravo, pamoja na kwamba hawakuwa kinyonge sana. Tumeona mechi jinsi ambavyo ilikuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba walidominate na kutengeneza nafasi, lakini kipindi cha pili Bravo walikuja wakafunguka, wamepoteza nafasi takriban kama tatu naweza nikasema, lakini yote pengine ni uchanga. Na Simba bado wako vizuri. Fadlu Davids wachezaji wake kama ambavyo mwenyewe anapenda kusema na wachezaji vijana. Kwa hiyo anajaribu kufanya rotation ya kikosi kuona yupi ambaye anaweza kumletea mafanikio mazuri katika kikosi katika mechi ambazo Simba wamekuwa wakicheza. Simba anaweza nikasema sasa wamejipata, na hizi alama tatu ambazo wamezipata hapa nyumbani ni alama muhimu sana katika michezo ya namna hii ngazi ya vilabu barani Afrika. Ukipoteza nyumbani alama tatu inakudisturb katika kichwa, katafute nje kule ambako ugenini kunakuwa na mashaka makubwa sana. Yeah.
Okay. Na kwa upande wa mechi ambazo zinaendelea wanaonekana na rekodi nzuri kama nilivyokwisha kusema kwenye ligi wamefanya vizuri, wameanza vizuri pia kwenye upande wa kombe la shirikisho. Sasa wanapokwenda kujipanga kulivaa lile kundi A ambalo wako nalo kwenye kombe la shirikisho, nini hasa wafanye ili kuendeleza rekodi nzuri ambayo wameanza nayo?
Simba wa nani tu kwa sababu hawana pressure sana kubwa Simba. Hawana pressure kubwa kwa sababu wameshapata matokeo ya mechi ya kwanza, lakini pia wanaongoza katika ligi kuu ya NBC. Kile ambacho wamefanikiwa kukamata waendelee nacho. Kwa hiyo unaweza ukaona bado pressure wao sio kubwa sana, lakini ukiangalia katika kundi lao timu ambazo zipo CS Constantine Algeria, Sfaxien wale wa Tunisia, nimeona jana wakicheza, si timu za kusema pengine inaweza kawa ni timu ambazo zinaweza kuwa na athari sana kwa Simba. Pamoja kwamba timu hizi huwa hazitabiriki, lakini naitabiri ya Simba kufanya vizuri katika ili kundi A na hatimaye kuingia katika hatua ya robo finali.
Itakuwa ni kombe la shirikisho zuri kwa upande wao.
Kabisa kabisa kabisa.
Simba, unajua kwa sasa hatuna mengi sana ya kuwaongelea, hata kwa upande wa mashabiki wao hatuna, kwa sababu wamekuwa na msimu wa furaha. Ya wanasemaga ukiona mwenzako ana nini, ananyolewa zako tia maji, ndio hicho kilichotokea msimu uliopita. Simba walikuwa wanapitia kipindi kigumu, sasa imekuwa zamu ya Yanga. Kipi ambacho unaweza ukaongea na wanachama wa Yanga ambao wako very down? Yani wanayanga ni watu ambao wanaongea sana, lakini sasa hivi ukipita kijiweni unaona kimya tu, hawataki maneno mengi. Una kipi cha kuambia?
Unajua si kwamba ndo mara ya kwanza Yanga kupitia hichi kipindi.
Yes.
Timu ambayo imezaliwa 1935 huko muda mrefu sana.
Muda mrefu. Yeah.
Mambo mengi sana wamepitia namna hii.
Wamepitia.
Kwa hiyo wajue tu mpira ndivyo ulivyo. Kwa hiyo kinachohitajika ni utulivu kwao. Umoja wao ndio utaifanya timu yao kurudi katika nini? Kuondokana na upepo mbaya ambao unapita. Tofauti na hivyo, ujue kelele nyingi wakati mwingine unapokuta jambo limeharibika au ndio unakwenda kuharibu, afu kelele zikiwa nyingi unazidi kuharibu. Inahitaji utulivu. Ukishapata utulivu unajua wapi umekosea, uende wapi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, kwa kipindi kama hiki wajue tu kama mpira ndivyo ulivyo, kwa sababu timu nyingi huko nyuma zimepitia haya mapito ya namna hii. Timu haiwezi kushinda moja kwa moja, kuwa na performance nzuri ndani ya misimu minne mitano. Kiuhalisia, yani misimu minne mitano timu kuwa na performance nzuri ya kuchukua mataji na kuwa na wakati mzuri ni ngumu sana, kwa sababu wanachoka. Unapochoka ndio unakaribisha haya ambayo yanatokea. Utapoteza mechi, utakwenda kupoteza alama wakati mwingine, lakini ndio michezo. Huwezi ukasema kwamba msimu huu nimechoka nikae. Utacheza, na unapocheza ndio unakutana na adhabu kama hizi.
Okay. Aisee, mtazamaji, mimi nikwambie nini bwana, huu ulikuwa ni wakati ambao ni mfupi lakini mzuri mtamu kwa ajili ya michezo. Nikwambie tu huyu alikuwa Idi Kidedea ambaye tulikuwa tumeweza kupata hapa uchambuzi kutoka kwake kupitia michezo miwili ambayo ilichezwa Hivi karibuni, nazungumzia jana na juzi, ambapo ni Yanga pamoja na Simba zote zilikuwa nyumbani, huku Simba ikicheza kombe la michuano ya kombe la shirikisho na Yanga ikiwa inacheza ligi ya mabingwa, zote zikiwa katika hatua ya makundi. Tumeona Yanga imepoteza, ameweza kutuambia sababu ni nini, lakini Simba nayo imeweza kushinda, naye ametuambia sababu ni nini. Mimi sina mengi ya kukwambia. Nyuma ya kamera alikuwa Khatib Nyembe, naye amesababisha mimi na mwenzangu hapa Idi Salum Kidedea tumeonekana. Nikwambie niko na Mwarabu wa Buguruni ambaye kwa upande wa timu za Waarabu huko ni mwenyeji sana. Nikutakia utazamaji mwema, kwa heri.
Yeah.